Je, tunajua faida za figo? Leo kumekuwa na kesi nyingi sana za watu wenye matatizo ya figo duniani, hususan nchi ambazo zinazoendelea na nchi ambazo zimekwisha endelea. Shida ya figo imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba inatishia katika sekta nzima ya afya kwenye nchi mbalimbali, na hata katika WHO imekuwa ni gumzo kubwa sana swala zima la figo. Watu wenye kisukari wanachangia sana kwenda kuleta tatizo la figo. Watu wenye high blood pressure hali kadhalika, na watu wenye unene uliyepindukia pia nao huchangia sana kuweza kupata ugonjwa wa figo, yaani figo yake ikaenda na ikafail, akawa na CDK, yani chronic kidney disease. Tunapata faida kadhaa kutoka kwenye figo: uchujaji, utengenezaji wa red blood cells katika erythropoietin. Tumepata erythropoietin hii katika figo inayokwenda kutengeneza red blood cells. Figo inasaidia kwenye upande wa kuimarisha mifupa. Figo inasaidia kuweza ku regulate high blood pressure, yani kuweka sawa uwezo wa BP. Sasa kuna uwiano gani kati ya mtu mwenye kisukari anaweza kupata ugonjwa wa figo na mtu mwenye high blood pressure pia anaweza akapata ugonjwa wa figo, na mtu alikuwa ana kilo nyingi kupindukia anaweza kupata pia ugonjwa wa figo? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hizi sehemu zina uhusiano mkubwa sana na figo, kama moyo katika high blood pressure, yani BP inakwenda kuwa kwenda kutengenezwa na figo. Sasa huyu mtu akiwa na huu ugonjwa, figo lazima liathirike. Pia kuna kitu ambacho kinaitwa insulin resistance. Hii inatokana na ulaji wa vyakula vingi vya wanga na sukari. Watu wenye kula vyakula vya wanga kupindukia na kula shuga, sukari, haswa watu wa sukari, wanakwenda kuamsha insulin resistance. Na unapoamsha insulin resistance, unakwenda kutengeneza magonjwa mengi sana katika mwili wako. Mojawapo ni figo. Ushauri wetu, ushauri wa wataalamu wa afya ni kwamba tupunguze sana ulaji wa carbohydrates, ikiwezekana iwe ni asilimia ndogo sana, na tuache kabisa kutumia sukari tamu ambazo ni fructose, sucrose na glucose. Na pia tuzidishe ulaji wa protein. Nyama ni katika kitu kizuri sana mtu kula. Sijui kesi yako ya wewe na daktari wako, sijui, lakini nachokuambia, nyama ni chakula ambacho kinachohitajika sana katika mwili wa binadamu. Kwa ajili unapoacha kula nyama, unaweza ukashindwa kutengeneza, wanasema B12. Na B12 ina kazi kubwa sana ya kwenda kutengeneza red blood cells. Sasa unapokosa B12 unakwenda kustop, yani kwenda kukwamisha uwezo wa kutengenezwa kwa red blood cells. Nyama pia ina msaada mkubwa sana katika kutengeneza cholesterol. Na tunajua kazi ya cholesterol ni nini katika hormones za binadamu katika kizazi. Binadamu anategemea cholesterol ili aweze kuproduce mayai na kuproduce sperms. Sasa unapokuwa na tatizo la kutotumia cholesterol, unakwenda kuzimaliza sehemu hizi. Mbali ya hapo, pia cholesterol tunahitaji sana katika seli za ubongo. Unapoacha kutumia cholesterol, unaweza ukaleta magonjwa mengi makubwa. Lakini sikwambii tumia Kwa kushindana na mtaalamu wako wa afya. Msikie mtaalamu wako wa afya anakushauri nini, lakini mimi nakwambia katika upande wa kisayansi umuhimu wa cholesterol. Kikubwa nachopenda kusema hapa ni kuhusu figo. Figo inaletwa, yani shida za figo ni nyingi na zinasababishwa pia na ulaji holela wa vitu vyenye sukari na vitu vya wanga, kwa ajili vinakwenda kuamsha insulin resistance, na hii moja kwa moja inakwenda kuliharibu figo lako. Ushauri wangu, acha kutumia hivi vitu kwa wingi, ama ikiwezekana uache moja kwa moja ili uwe na figo ambalo ni salama. Figo ni kiungo muhimu sana ambacho tunachokihitaji kwenye maisha yetu, na figo lina kazi kubwa sana ambayo inayekufanya wewe na mimi tusimame na tutembee na tuweze kutoa haja ndogo na tuweze kupumua na tuweze kuhema na kazi nyingi tu ambazo figo inafanya. Haja zote za binadamu inategemea figo lake. Unapoliua figo, umeua sehemu kubwa sana ya mwili. Ndugu zangu, tuyaenzi mafigo yetu. Asanteni sana.